Hujambo mpendwa, karibu kwenye kipindi chetu cha Saa Heri, Saa ya Maombi. Tutakayewaongoza ni mimi Mary na Ernest Ireri. Na kabla hatujafanya hivyo, naomba tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu kwa kutupa saa nyingine tamu ya maombi. Hebu ukawe nasi hadi mwisho, katika jina la Yesu tumeomba.
Amen. Asanti. Ningependa nikukaribishe mpendwa, ukiwa pale nyumbani, popote pale uliko, katika mada yetu ya leo ya kipindi hiki, na mada yetu inasema maombi kunapokucha. Tusome kitabu cha Zaburi 5 fungu la kwanza hadi la 3. Biblia inasema, E Bwana, uyasikilize maneno yangu, ukuangalie kutafakari kwangu, usikie sauti ya kilio changu, E mfalme wangu na Mungu wangu, kwa maana wewe ndiwe nikuombaye. Bwana, asubuhi utaisikia sauti yangu, asubuhi nitakupangia dua yangu na kutazamia. Daudi anasema asubuhi Mungu atasikia dua lake. Na swali katika mada hii yetu ya maombi kunapokucha ni je, ni kazi gani yafaa kuwa ya kwanza wakati tunaamka alfajiri, asubuhi na mapema? Kazi yangu ya kwanza ni gani? Ndugu na dada, hebu nikwambie, kazi yetu ya kwanza inafaa kuwa ni ya kutafuta uwepo wa Kristo Mwokozi wetu. Hebu nisome nukuu fulani hapa. Mtumishi wa Mungu Ellen White katika kitabu cha My Life Today ukurasa wa 15 anasema hivi: kazi ya kwanza kabisa ya moyo wa mwanadamu asubuhi inafaa iwe ni kutafuta uwepo wa Kristo.
Amen.
Kwa sababu gani? Yesu mwenyewe alisema katika Yohana 15, bila mimi huwezi fanya chochote. Na hivyo basi, kama hivyo ndivyo ilivyo, tunafaa kujihusisha kwa maombi asubuhi. Kama vile miali ya jua asubuhi inaangaa, inajaza ardhi yote na mwangaza na joto, hivyo ndivyo nasi tunafaa kuomba, na ili Kristo ambaye ndiye jua la haki aangaze mioyoni mwetu na katika akili zetu, atupe nafasi hata ya kuwa mwanga kwa ulimwengu.
Amen.
Ellen White bado anaendelea kutuambia hivi katika kitabu cha Njia Salama, ukipenda kwa kizungu Steps to Christ, ukurasa wa 70. Anasema tusalimishe nafsi zetu kwa Mungu kila asubuhi. Hebu hii iwe ndiyo kazi yetu ya kwanza. Ombi letu ninapoamka asubuhi linafaa liwe, Mungu, ninajikabidhi kwako jinsi nilivyo. Ninaweka mipango yangu yote miguuni pako. Hebu nitumie leo katika huduma yako. Niwezeshe nikae nawe, na hivyo iwe ndiyo kazi yangu. Na hivyo ndugu na dada, mada yetu leo ikiwa inatuambia maombi kunapokucha, ni jambo la maana sana kuwa ninapoamka kazi yangu ya kwanza kabisa sio shughuli za shambani, sio kujiharakisha niingie kwa gari langu au nipande matatu nikimbie kazini, bali iwe ni kutafuta uso wa Bwana, kutafuta uwepo wake. Na ni katika kipindi hicho cha maombi nitasalimisha mipangilio yangu yote kwa siku, niambie Mungu nimeikabidhi kwake, aidha niitekeleze au nisiitekeleze kadri nguvu zake zitakavyoniwezesha. Asante.
Sambamba kabisa. Kwa hivyo sasa tutaweza kuingia kwenye kipindi cha maombi na tutaanza kwenye kipengele chetu cha kwanza cha kuweza kumsifu Mungu. Kwa nini tumsifu Mungu? Mungu huyu ameweza kutuhimiza katika Zaburi 100 mstari wa 4 kuwa tuweze kuingia kwenye malango yake na sifa moyoni. Hivyo tutaweza kuingia kwenye malango ya Mungu wetu wa mbinguni na sifa zilizojaa moyoni. Na sifu shani ya Mungu mwenye bahari, muumba pia wa mbingu, jua, nyota, mwezi, ni tukufu yako shani, mtengeza mambo ya nyakati
na zamani
yasiyo na mwisho. Mungu yetu uliye mbinguni, twaja miguuni pako wakati huu tukikusifu kwa vile wewe ni muumbaji, ni muumbaji wa jua, nyota na mwezi.
Baba, wewe ukiwa muumbaji pia ulimtoa mwanao Yesu Kristo atufie msalabani. Sifa na utukufu zikurudie wewe.
Mungu wetu, wewe pia ni Mungu ambaye ahadi zako zadumu milele.
Ni kupitia kwako tunaishi, Tunasonga na tunapata uhai wetu. Jina lako litukuzwe. Amina.
Amen.
Aha. Tukimaliza kipengele hicho cha kwanza, kipengele cha kumsifu Mungu wetu wa mbinguni, tunaenenda tena kwa kipengele cha pili ambacho ni kipengele cha kutubu dhambi zetu. Ni kwa nini tujihusishe katika kutubu dhambi zetu? Kitabu cha Isaia 59 fungu la kwanza na la pili kinatuambia nini? Kinatueleza mambo haya ya kwamba tazama, mkono wa Bwana sio mfupi ya kwamba huwezi okoa mwanadamu. Masikio yake sio masikio ambaye hayasikii, kana kwamba wewe na dua zako hataweza kukusikia. Lakini kile kinafanya mkono huu usikuokoe, masikio yake yasisikie dua zako na shida ulizo nazo, ni kwa sababu ya dhambi ambazo tumeziweka ndani ya mioyo yetu, ndani ya maisha yetu. Na hivyo wakati tunaingia sasa katika kipengele cha kutubu dhambi zetu, tunafungua nafasi ili tuwe na njia ya kuwasiliana na Mungu wetu wa mbinguni ana kwa ana, kwani yeye ni Mungu ambaye hapendezwi na dhambi zozote. Na tunapofanya hivyo, tunakumbushwa dhambi nyingi ambazo tunazifanya ni za siri, hivyo tunafaa tuzitubu kisiri. Dhambi ambazo tumezifanya kwa pamoja kama kikundi kwa jumla, tunafaa pia kuzitubu kwa jumla. So tuchukue nafasi hiyo tutubu dhambi zetu, na ili Mungu aweze kusikia dua zetu.
Nyimbo za Kristo, wimbo namba 11, stanza ya 3. Huvunja nguvu za dhambi,
Jina la Yesu li heri, damu yake huntakasa, jina la Yesu li heri, jina li heri, jina li heri, jina la Yesu li heri, jina li heri, jina li heri, jina la Yesu li heri. Baba utupendaye, umetuambia tukiri dhambi zetu kwako, na hakika utafungua njia, utasikia dua zetu.
Kweli.
Baba, pokea maombi haya tulionayo.
Mungu, tunaomba uweze kutusamehe dhambi ya kuwa tunaamka na kuanza shughuli zetu. Hata hivyo umeweza kutuhimiza siku ya leo tuweze kuamka na kukuweka mbele. Tusamehe.
Baba, kuna nyakati tumetenda kinyume na mapenzi yako. Tumeendelea kutazama vitu ambavyo havifai, vitu vinavyokuwa vinachafua mioyo yetu. Baba, tunaomba uweze kutusamehe.
Tunakiri dhambi Mungu wetu, dhambi ya kutowasamehe wenzetu. Hebu tuwezeshe. Katika jina la Yesu tumeomba. Amen.
Amen.
Kipengele chetu cha tatu ni kipengele muhimu sana, kipengele ambacho ni cha kuleta dua zetu kwenye Mungu wetu. Na katika kitabu cha Mathayo 7:7, Mungu huyu ameweza kutualika kuwa tuweze kuuliza, kuask. Ni kufanya nini?
Omba.
Kuomba.
Aha.
Tuweze kutafuta na tuweze kubisha mlango. Hivyo hatutaweza kwenda kuleta, tunapoenda katika kipengele hiki, hatutaenda moja kwa moja kuleta dua zetu au kutuma dua zetu moja kwa moja. Kile tutakachokifanya badala ya kuzisema tu ana kwa ana ni kuweza kuzisema kwenye maombi. Na hivyo tunaendelea kuleta dua zetu kwenye katika kipengele hiki kwa katika maombi. Si kusema niombee hivi, la hasha, nitakuwa ninaongea naye mwenzangu anapokezana nami. Hivyo basi tutakuwa tunakubaliana. Kwa hivyo wakati huu nakukaribisha tuweze kuleta mizigo yetu ya dhambi, tuweze kuleta dua zetu zenye ambazo zimeweza kuwa katika mioyo yetu. Katika nyimbo zetu za Kristo 44 stanza ya kwanza. Hakuna rafiki kama Yesu,
Hakuna, hakuna tabibu mwingine wa rohoni, hakuna, hakuna. Yesu ajua shida zetu, daima ataongoza. Hakuna rafiki kama Yesu, hakuna, hakuna.
Mungu wetu wa mbinguni, tunaendelea kulihimidi Jina lako kwa kutupa nafasi hii ya kuleta dua zetu. Kwanza tukiomba uwepo wako wa Roho Mtakatifu aweze kuendelea kutufundisha kuomba.
Hakika Baba wetu, hitaji letu kuu kama kanisa lako sasa siku hizi za mwisho ni kumiminiwa mvua ya masika ambayo ni Roho wako. Baba, fanya hivyo. Na unapofanya hivyo, naongezea kwa kuombea kanisa letu la Kiadventista ulimwengu kote. Simama na viongozi na ili kazi yako iweze kuendelea.
Wakati huu pia Mungu wetu, twaje tukiwa na mizigo mingi, tukileta kwa wale ambao hatuna kazi. Mungu wetu, hebu uweze kutupa kazi.
Baba, unapopeana kazi, kwa sababu ajira ni wewe unapeana. Tunaombea huyo mama ambaye anatafuta zawadi ya tumbo lake ambaye ni mtoto. Fungua njia, mpe mibaraka hiyo.
Fanya hivyo kwa familia hii ambayo inakuhitaji kwa kuwapa watoto, na unapofanya hivyo Mungu wetu, tunaendelea kukabidhi ulimwengu kote ambapo tunaendelea bado kupata janga hili la korona. Hebu endelee kutupa kustahimili.
Mungu wetu, unapoendelea kufanya hivyo, kushikilia wana wako na homa hii ya korona, kuna wale baba ambao wanaugua, wengine wako manyumbani, wengine wamelazwa katika vitanda vya hospitali. Wewe ambaye ndiye tabibu mkuu wa Biblia, Baba, watembelee na hakika uweze kuwaponya.
Asante Mungu kwa huyo dada, huyo ndugu ambaye hajihisi vyema, mguze na mkono wako wa uponyaji. Na tukiendelea pia kuwakabidhi wale ambao wameweza kufiwa na wapendwa wao, hasa katika familia ya mchungaji Pastor Mecha, endelea kuwapa faraja zitokazo juu mbinguni, kwa sababu wewe ndiye mfariji mkuu.
Hakika Mungu wetu, neno lako hutuambia wewe ndiwe mfariji mkuu. Fanya hayo na watu wako watafurahia. Na Baba, unapofanya hivyo, tumekuwa katika kipindi kirefu cha kujifunza katika makambi kuhusu uwisho na matengenezo. Baba, uwisha kila mmoja, kila mmoja siku hizi tunapojiandaa kwa ajili ya kuja kwako mara ya pili.
Nashukuru kwa hasa kwa vile utaweza kutupa uhuisho na matengenezo. Na wakati huu naendelea kukabidhi runinga hii ya Hope Channel. Endelea kushikilia mitambo hii hata inapopeperusha injili njema na kuleta mwanga katika jamii zetu.
Mungu wetu, nakubaliana na ombi hilo. Hope Channel Kenya inafanya kazi kubwa. Inafikia wengi na ujumbe huu wa malaika watatu kabla dunia haijaisha. Baba, ongoza kila mmoja, mitambo na teknolojia wanayoitumia.
Kweli.
Na tunapoomba hivyo Baba, tunawakabidhi wote ambao wako katika mashule kipindi hiki. Imekuwa ni muda mgumu Baba, tunawaweka mikononi mwako. Wafungue mawazo yao waweze kushika kile wanafundishwa, na ili waweze kusimama wakiwa tegemeo katika nyumba zao, wajitegemee wao wenyewe, wategemee, wawe tegemeo kwa kanisa lako na hata kwa dunia kwa ujumla.
Amen. Tunapoendelea kuombea wanafunzi Mungu wetu katika dua hii, tunaendelea kuwakabidhi viongozi wa nyadhifa mbalimbali katika kanisa letu Mungu wetu. Hebu Roho wako aweze kuwa ndiye atakayeendelea kuwaongoza katika maamuzi wanayoyafanya kuendeleza kazi yako.
Amina. Mungu, unapokumbuka ombi hilo, unaposhikilia viongozi hawa wote kutoka nyadhifa za chini kanisani hadi juu katika kundi letu kubwa General Conference, tunaomba pia Baba uendelee kukumbuka mashirika yote ambayo yanaitanishwa na jina lako. Kokote wanapohusika katika kusaidia kazi hii kubwa ya kueneza Injili, Baba waongoze. Viongozi wao hebu watie mafuta. Hebu Baba uwape hekima na maarifa, rasilimali ambazo zinahitajika katika mashirika haya kuendeleza Injili. Baba toa, kwani zote hutoka kwako.
Amen. Na tunaendelea kuwakabidhi madaktari na wauguzi wote wanaoshiriki katika kipindi hiki cha korona, wakiwa mstari mbele. Wengi wameweza kuaga dunia, familia zao zimeachwa na wapendwa wao kwa vile waliweza kujumuika kuendelea kutibu, kuwajali na kuwa nasi ambao wanaugua. Mungu wetu, tunaomba faraja zitokazo mbinguni na zaidi uweze kuendelea kuwakinga madaktari hawa na manesi.
Na Baba, zaidi ya maombi haya yote, tunajua kuna ombi hilo la ndugu au dada, ombi la kimoyomoyo, ombi ambalo hata ana nguvu ya kulitoa kwa masikio ya mwanadamu.
Kweli.
Baba, mfikie na uweze kumtimizia kadri mapenzi yako yalivyo.
Haya yote Mungu wetu, na yale ambayo kila mmoja anayeshiriki katika ombi hili analilongoneza, tunaomba uweze kutusikia, kwani tumeomba hayo katika jina la Yesu aliye Bwana na mwombezi wetu. Amina.
Amina. Asanti. Na sasa ndugu na dada, tunaenda katika kipengele cha mwisho cha maombi haya. Tumemaliza muda wa kwanza ambao ni wa kumsifu Mungu wetu wa mbinguni. Tumeweza kuenenda mbele katika kipindi cha kutubu dhambi zetu, Tukatengeneza njia salama kati yetu na Mungu wa mbinguni. Na hivyo tukawa na nafasi ya kipengele cha tatu kuja kuleta dua zetu kwa Mungu. Na tunafanya hivyo kwa sababu yeye katika neno lake kama tulivyoagizwa ndiye ametuambia, amesema tuombe na tutapata, tubishe mlango na tutafunguliwa, tuweze kutafuta na tutapata, na tumefanya hayo.
Kweli.
Sasa tuna lingine basi gani isipokuwa kumshukuru kwa sababu hakika ameweza kufanya hivyo. Maandiko ya Biblia hutuambia hivi, kitabu cha Isaia 65 fungu la 24, ya kwamba kabla hata hawajaniita mimi nitasikia.
Amen.
Watakapokuwa wakiendelea kuongea, mimi Mungu wa mbinguni nitasikia na nitajibu maombi yao.
Amen.
Jambo la furaha ya kwamba Mungu tayari ashasikia na ashajibu maombi hayo ambayo umehusika katika kumzungumzia.
Kweli.
Na hivyo kwetu sasa hivi ni kumshukuru kwa yale ambayo yu tayari kufanya. Kwa imani tunaamini hivyo, na yale tayari ambayo amefanya katika maisha yetu.
Amen. Tutaweza kushukuru Mungu kwa wimbo katika nyimbo zetu za Kristo 155. Njiani huniongoza. Njiani huniongoza Yesu wangu Mwokozi, rehema hatapunguza milele kiongozi, ina raha kuandamana dunia ni daima, nijapo sumbuka sana, yeye hutenda vyema.
Yesu wangu Mwokozi, rehema hunapunguza milele kiongozi, ina raha kwa maana dunia ni daima, nijapo sumbuka sana, yeye hutenda mema.
Nijapo sumbuka sana, yeye hutenda vyema.
Nijapo sumbuka sana, yeye hutenda mema. Baba utupendaye, tungependa kukushukuru kwa sababu ya ahadi ya Biblia ya kwamba kabla hata hatujasema maombi yetu tayari ushasikia. Shukurani zikufikie.
Tukushukuru Mungu wetu kwa vile yule dada, yule kaka tuliyemwombea umeweza kumponya na ushuhuda huu.
Hakika wewe Mungu katika enzi zote umenakiliwa kwa Biblia. Watu wako walipokuomba, walipokulilia, ulisikia maombi yao na ukaweza kuyajibu. Tunashukuru kwa sababu hata leo umefanya hivyo.
Tunakushukuru pia kwa yule dada ambaye tuliweza kumwombea na akawa na ushuhuda kuwa uliweza kuwabariki kama familia na mtoto. Jina lako litukuzwe na upokee sifa na shukrani zetu.
Na hayo yote Baba tunaweka katika kiti chako cha enzi kupitia kwa jina hili tamu la Kristo ambaye ni Bwana na mkombozi wetu. Amina.
Amen.
Asanti kaka, asanti dada kwa sababu ya swala hilo. Tumetumia muda huo mfupi ili ikiwa ni njia ya kutukumbusha tu jinsi ya kuenenda pamoja katika maombi haya ambayo ni maombi ya jumla.
Kweli.
Ninajua ukiwa hapo nyumbani umeona hakika ni jambo ninaweza kulifanya. Ukiwa kwako nyumbani sio lazima uwe unafanya kipindi kimoja au kipengele kimoja na unasimama. Unaweza kuwa ni muda mfululizo unaendelea.
Kweli.
Unaweza unganisha maombi yako na nyimbo, na ninajua Mungu wa mbinguni ataendelea akisikia. Lakini kabla tutamatishe, hebu tuweze kukumbushana mambo mawili matatu kuhusu ni vipi tunafaa kujihusisha katika maombi haya ambayo ni ya jumla.
Aha. Jambo la kwanza ambalo tunastahili tuzingatie, tuendelee kujikumbusha kuwa huwa tunaomba kupitia vipengele vingapi?
Vinne.
Vinne. Kipengele cha kwanza ni kile cha kumsifu Mungu kwa vile kwa mambo yake makuu, kwa vile yeye tunamsifu kwa vile yeye yupo. Kwa mfano,
Yeye ni Mungu mwema.
Muumbaji tunamsifu. Kipengele cha pili ambacho huwa tunazingatia ni kipengele cha kutubu, kukiri dhambi zetu. Sisi ni wenye dhambi. Tusipojua hilo tunajidanganya sisi wenyewe. Tunakiri dhambi. Kipengele cha tatu cha kuleta dua zetu kama tulivyofanya, na kipengele cha mwisho ni cha kuweza kushukuru Mungu kwa yale ambayo ameyatenda na yale atakayotenda.
Asante. Tunapofanya hivyo, ndugu na dada unayetutazama, tunakumbushwa katika maombi ya jumla kunaye kiongozi wa maombi, kunaye Kati ya watu 10, 20, 50, kuna mmoja siku hiyo atakuwa kwa zamu ya kuongoza hayo maombi.
Kweli. Yeah.
Basi hebu sisi wote tuweze kumfuata. Huyo ndiye atakayetuwezesha kuanzisha maombi na kumaliza maombi.
Kweli.
Huyo kiongozi wa maombi ndiye ana jukumu la kututoa katika kipengele cha kwanza cha sifa, kutuingiza katika kipengele cha kutubu.
Yeah.
Anatutoa kwa kipengele cha kutubu, anatuingiza katika kipengele cha kuleta dua zetu, na hatimaye kipengele cha mwisho ambacho ni cha kumshukuru.
Kweli.
Hebu tuweze kumfuata huyo kiongozi.
Na tunapomfuata huyu kiongozi pia tunakumbushwa kuwa ni vizuri kuweza kuomba si mara moja ama mbili, lakini kile sasa siri ya kufanya hilo ni kuweza kufanya maombi yetu yawe mafupi. Sentensi moja ama mbili yawe mafupi, na hivyo tunaweza kuomba mara nyingi. Watu wengi, hiyo inatupa nafasi ya kuweza kuomba zaidi ya mtu mmoja na kuweza kuendelea kuleta dua zetu mara kwa mara tunapoomba sentensi moja ama mbili.
Aha. Jambo lingine, tunaporuhusu muda huo wa sentensi moja au mbili, tunaruhusu watu wengi waweze kuomba kwa pamoja.
Kweli.
Hivyo tuko watu 10. Mimi nina hoja zangu, nataka kumletea Mungu hoja kama 50. Nitazileta namna gani? Hebu nifanye kwa sentensi moja. Ninaruhusu mwingine anaomba, mwingine anaomba hapo mbele, kisha nitarudi tena nilete hoja lingine kwa Mungu, wengine wawili watatu waombe, nitarudi pale, ninaweza omba mara nyingi kama iwezekanavyo.
Pia ni vizuri kuweza kupokezana kwenye maombi. Kupokezana inaonyesha kuwa tumeweza kukubaliana na ombi hilo kama tulivyoamriwa kwenye Biblia, mahali wawili ama watatu watakaposhirikiana na waweze kumuita Mungu wa mbinguni ataweza kutusikia.
Aha.
Kwa hivyo anapoleta dua lake, kama ameomba kuwa ni hajihisi vyema, ni vizuri niweze kupokeza, niseme Mungu wetu mkumbuke ndugu yangu, halafu sasa uweze kwenda mbele na kuleta dua yako. Pia njia nyingine kwa wale ambao si wao watakuwa wanafuata, kwa kusema amina inasema na iwe hivyo, ni njia pia moja ya kuonyesha pia tumeweza kukubaliana na aliyetangulia kwenye maombi.
Aha. Jambo la maana sana. Ninapokubaliana na ombi ambalo kaka au dada yangu alivyolitoa, ninaweza fanya hivyo kwa sentensi. Mungu, umesikia kaka ameombea mama yake ambaye anaugua, mponye. Hiyo ni njia moja. Ya pili, kama ulivyosema, tunaweza pia kubali kwa kusema amina. Amina ni kusema njia nyingine, na iwe hivyo.
Na iwe hivyo.
Hiyo ni vizuri. Jambo lingine tunakumbushwa, hebu tuweze kuomba kwa pamoja. Tunapokuwa kwa pamoja, sisi sauti zetu na maombi yetu yakiongozwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, mambo inakuwa ni salama kwa sababu tuko pahali pamoja. Kama wewe na mimi ungependa pengine katika kikundi hiki cha maombi kutohusika katika kutoa dua zako, ni sawa, inaruhusiwa. Unaweza nyamaza, endelea kuomba kimoyomoyo katika kipindi hicho. Tukiingia kwa kipengele cha kutubu, bila hata kufungua kinywa chako, unaweza sema ndani ya moyo. Inamaanisha unajihusisha katika maombi hayo kwa umoja.
Kwa hivyo ndugu na dada yangu, tunashukuru kwa vile umekuwa ukitutazama na utaweza kuanza maombi. Na kuna yule anayewaza, mimi niko peke yangu na mtoto wangu mdogo, je, tunaweza kuanza kipindi hiki cha maombi au tusubiri wakati tutakuwa watatu wanne? Itakuwa vipi?
Ningesema kama ulivyotuambia, Yesu alisema palipo wawili au watatu, yeye yupo. Nikiwa mimi na mtoto wangu tayari tu zaidi ya mtu mmoja.
Kweli.
Hebu tuamini ya kwamba Mungu anatuhitaji, tuje pamoja kwa maombi hayo ya jumla na tuendelee.
Amina.
Hivyo basi, ndugu na dada yangu, ukiwa pale nyumbani, ukiwa ofisini, popote pale unapotutazama ukiwa, tunakwambia tena kipindi hiki ambacho sasa kimepeperushwa na runinga uipendayo, runinga ya Hope Channel Kenya, runinga inayoleta mwanga kwa jamii, ni kipindi cha Saa Heri Asanti sana.
Ya Maombi.
Hadi wakati mwingine, Mungu awe nawe.
Kwa heri.
Kwa heri.